Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wenye mazito Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi tuliokuwa hai, kifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut, tusiwe na deni na mtu, tusiwe na dhulma na mtu, tupate radhi za wazee wetu, radhi za mtume wetu na radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika tuna mzee wetu huwa hatumkosi hapa, mzee Banafe, mgonjwa na yeye na wengine, kila mwenye mtu wake inshallah Mwenyezi Mungu atampa afya na afwa, na sisi wenyewe pia Mungu atupe afya. Wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi na kufuata, wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, bila kusahau wale ambao huwa ni sababu haya madarasa kuonekana na wengine, na wao pia Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Amin, amin, amin. Bado tuko katika kuelezea umuhimu wa Qur'ani na kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi yatuambia kwamba wal Qur'anu hujjatan laka au hujjatun alayka. Ima Qur'ani, kila ule aloiamini Qur'ani, kwa sababu huwezi kuwa na imani mpaka uziamini zile nguzo za imani ambazo ni ngapi? Sita. Nguzo za imani tumesoma tukiwa vijana, arkanul iman, mwanzo arkanul islam, kisha arkanul imani. Arkanul imani tukasoma ni ngapi? Sita. Antumina billahi, kisha wa malaikatihi, kisha wa kutubihi. Hapo wa kutubihi, na uziamini zile zitabu kuwa ziloteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kweli kila aliyomo ndani, ila hizi zitabu zitatu kuna mambo yamefanyika, kuna computer error, jamaa wamebadilisha badilisha mambo kama alivyonena Mwenyezi Mungu, yuharifuna alkalima an mawadhihi, ikabakia Qur'ani tu peke yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukua ahadi akasema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Wameitahidi sana kuweza kubadilisha badilisha Qur'ani, haitowezekana kwa sababu Mwenyezi Mungu zile zitabu zilotangulia hakutukua dhamana ya kuzihifadhi kwamba hazitobadilishwa, lakini Qur'ani ametukua ahadi. Hata moja katika miaka ya kwenye 1960s au 70s Uingereza kulifanywa mkutano kuhusu namna gani Waislamu hawatoithamini Qur'ani. Prime Minister wa Uingereza wakati hono alikiitwa jina hivi sasa halinihudhurii, lakini nitawapa. Alishika ule mswahafu kwenye mkutano akasema, tunataka tufanye bidii, kitu cha kwanza Waislamu wasiwe na thamani, hichi kitabu kisiwe na thamani kwa Waislamu. Kuna mmoja akainuka kama namna ya jibu alivyomuona nguwe, mwiwa nguwe, nguruwe au mbango, yani ana hamu nao ule mswahafu, akamrukia, akaushika, akaukata kata. Akaambiwa, ya abla, me muinga, sikusema tupasue, tutoe thamani kwenye vifua vao. Si masala tu Qur'ani, hata mukashika miswahafu mukaichoma tayari iko kwenye vifua vya Waislamu. Nataka isithaminiwe Qur'ani.
Tuzivunde zile halakati zilikuwa ziko za kusoma Qur'ani, zile juzu za misikitini. Wanafunzi watoto walikuwa mwanzo hawendi kufanya jambo lolote, mwanzo lazima waende madrasa wakafanye nini? Wakasome Qur'ani. Yani kila kitu ambacho kwamba kilikuwa ni moja katika sababu Qur'ani ibakie katika nyoyo zao, tuvunde zile sababu. Wajaribu wao na mpaka sasa hawajafa moyo. Leo tukaletewa ati maskuli huitwa integration, hapo hapo ndani mtasoma. Kijana akitoka ukimuuliza wewe umesoma juzu ngapi skuli hiyo, hata gombo hakumaliza. Chuoni nimekimbizwa na skuli haikuipata ile Qur'ani. Wakati wetu sisi na nyuma ni nadira ukimpata kijana haiyui Qur'ani, ni nadira, ni nadira kabisa, kwa sababu ulikuwa lazima ende wapi? Madrasa. Lakini wakati hunu kwenda madrasa ni ujuha na uzuka. Yaani kijana huona aibu kunena mimi husoma madrasa. Ilikuwa zamani huwezi kupata kijana hasomi madrasa, na madrasa za zamani zilikuwa ni madrasa za kukufundisha wewe elimu na kukufundisha wewe adabu na kukufundisha kazi. Vijana walikifundishwa kusuka majamvi, vijana walikifundishwa kutengeza kalafati, vijana walikifundishwa kwenda kukata kuni. Yaani kila ule mji ulikuwa una vitu vyake ambavyo kwamba mwalimu ule wa madrasa akiwafundisha na watoto mihan, kazi ya mkono. Mpaka vijana wakifundishwa namna ya kwenda kuzanya miraba, kwenda kuzanya viazi vya pale nyumbani ambako kuna ile madrasa, kusudi ule kijana awe atakuwa yuko vipi? Active. Tukasoma ni Qur'ani, tukasoma ni adabu, tukasoma ni kazi. Lakini iangalie vijana leo, haiyui ila simu tu kuketi na magemu. Jana toka lambia alifue chupi halisi. Ndio wakati tulio shati tukubali, kwa sababu tumewapeleka mahala hakuna msingi wowote zaidi ya kusoma. Tena nasalullaha salamata wal afya. Mimi hunena siku zote, zamani walimu wetu walikisomesha bure na hawasomeshi bure. Walikisomesha bure na hawasomeshi bure. Sharifu, umefahamu hapo? Kusomesha walikisomesha bure, lakini hawasomeshi bure. Kivipi? Yaani walikisomesha bila ya kutukua pesa, na walikuwa hawataki kusomesha bure. Iye kusomesha bure, yani umsomeshe mwanafunzi asiwe lolote. Yeo kuna watoto wamaliza skuli, licha kumuuliza ya form 4 ya form 1 hayayui. Walikuwa hawakubali. Mwalimu yoyote zamani ukimuuliza ni mwanafunzi gani hodari, atakwambia fulani. Mwanafunzi gani dufu, atakwambia fulani. Kwa nini aweze kutofautisha? Kwa sababu wakimfuatilia mmoja baada mmoja. Kwa hiyo wao walikisomesha bure na hawakubali kusomesha bure. Ndo maana yake bure, yani akusomesha usifahamu kitu, ila ikiwa khalas hakuna tena ndia wewe kufahamu hapo tena hana uwezo, lakini alikitahidi kila namna. Mwanangu, mbona wewe washindwa na wendani wako? Mwanangu, mbona, mbona, mwanangu, mbona, mbona, kwa namna hiyo. Lakini yeo mwalimu ataingia klasini afahamuo chembe chole muhindi patae janjae kosae jingae. Umefahamu? Kama ukufahamu wewe ni mmoja katika hapo. Patae janjae, yani alopata ndo mjanja na alokosa jingahe. Shauri yake. Sasa wewe itwa pata potea, umepata haya, hukupata ndo imetoka. Yeye siku kwake ashatia kama mfinga kama nsaini, ameshaipitisha. Alofahamu amefahamu, asofahamu haya ni husu mimi. Subhanallah. Na sisi bado tuko nyuma yao.
Na hatuelewi kwamba Qur'ani ilikitufungua bongo kiasi kikubwa sana. Mimi siamini ati kijana amehifadhi Qur'ani kuna somo la skuli litamshinda. Siamini. Kijana amehifadhi Qur'ani ati skuli hakupata A, siamini. Mimi nimesoma na vijana ambao kwamba wamehifadhi Qur'ani, maajabu. Ya akhi, sisi upewa masomo, ye akisoma hutukua kitu akaweka upande huu. Manake akiangalia na huku aweza kuhifadhi huku kabla huku. Yaani kila ukiweka chombe yeye kufanya nini? Ukihifadhi. Yaani akitaka kusoma mpaka kile kitabu afanye namna hii, lakini akifanya namna hii ito likija huku atahifadhi na huku. Huzimix kwa katika kuhifadhi maskini. Kwa ile hifadhi ya Qur'ani khalas, kila kijacho wajua hakuna kitu ambacho kwamba kiko strong kama Qur'ani. Ndio Mwenyezi Mungu akanenaje? Inna ile qawlan thaqila, anasemaje? Qawlan thaqila. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Hakuna neno zito baada ya Qur'ani. Kila kitakachokuya si Qur'ani, hicho ni chepesi. Huwaje mtu amehifadhi neno zito ashindwe kuhifadhi neno jepesi? Bwana, kuna mahesabu magumu. Haiwezekani kuwa kuna kitu chiko above the Qur'an, haiwezekani. Wa illa tukubali neno la Mwenyezi Mungu, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, ni kwa mtume tu, kwa wengine nyepesi. Mathematics ndo zito, physics ndo la wallah. Na wengi walozumbua walizozizumbua walipitia ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuambia itakuwa ni huja kwetu sisi. Huja kwetu sisi kwamba tuliisoma itakiwavyo. Huja kwetu sisi kwamba tuliwasimamia wale ambao kwamba ni majukumu yetu katika usomaji wa Qur'ani itakiwavyo. Leo majumba mingi watoto wengi hawaijui kuisoma Qur'ani. Leo twaona haya kwamba mimi sijui Qur'ani, naona haya kwenda kuketi mbele ya asomao Qur'ani kumwambia nisikilize na mimi Qur'ani. Hata kuisikilizia tumekuwa hatuna time nayo, hatuna muda nao wa kuweza kuisikilizia Qur'ani. Na ilikuwa yatakiwa mtu ajipe kwa siku angalau dakika 10. Dakika 10 ni Qur'ani nyingi, takriban dakika 10 ni nusu juzu. Nusu ya juzu takriban dakika 10 tosha, nusu juzu kwa kuisikiliza kwa wai wao kuisoma. Wewe ukiisikiliza kama umesikiliza nusu juzu, kisha ukiendelea kidogo kidogo utaipa dakika 20 juzu nzima hiyo. Yani mtu kosa dakika 20 za kukaa tu akasikiliza juzu moja. Sikiliza tu wewe kidogo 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 mpaka utaipenda ile Qur'ani. Au hujjatun alayka, usipoif, au itakuwa ni yenye kwenda kukushtakia wewe, nasalullah salamata wal afia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi yake, iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'ani. Qur'ani yatakiwa tuisome, na Qur'ani ni bora mtu aisome kuliko kusikiliza. Kila ukisoma mwenyewe ni bora zaidi kuliko kusikilizia. Ikiwa waweza kusoma soma, huwezi ndo kwenye daraja ya pili ya kusikilizia. Wa'malu bihi, na muifanyie kazi hiyo Qur'ani. Leo masikitiko, mambo mengi huzumbuliwa na watu ambao kwamba waliisoma Qur'ani kwa kuikosoa Qur'ani ikawaongoza. Lengo lao ilikuwa ni madhumuni yao ni kuja kuikosoa Qur'ani, lakini Qur'ani ikawaongoza. Subhanallah, subhanallah. Uslubi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajibu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Yaani mtu ametiania, mimi nenda kukivunda thamani, nenda kukiharibu, nenda kukikosoa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwambia ndo Asome ende akaone ajabul ujabu ndani ya Qur'ani, mambo ya kiajabu ndani ya Qur'ani. Magwiji katika fani za aina tofauti waliishika Qur'ani, lengo na madhumuni, mimi nataka nikae ndani, nikitoka niwaambie ati haya maneno ngilika akilini, hasikizeni. Akitoka hutoka na ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na ndio ajabu ukaona mtu hatungi kitabu, hakujapatikana mtunzi yoyote alotunga tungo yoyote akasema natoa challenge kama kuna mtu ataweza kupata kosa katika hichi nilokitunga mimi, hakuyatokea. Lakini Mwenyezi Mungu ametuambia, akatupa challenge, nendeni ima eteni mfano wake, eteni hata sura, eteni hata aya. La yatuna bimathalin walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Mwenyezi Mungu anena hata wakakusanyika wote waweze waje walete aya tu mfano wa aya ya Qur'ani, hawawezi. Subhanallah. Kwa hiyo atuambia iqra'ul Qur'ana, jamani isomeni hii ni Qur'an. Pili, wa'malu bihi, na muifanyie kazi hiyo kile mkisomacho kifanyieni kazi. Wala tajfu anhu, wala musiepuke, musiate kuisoma. Na katika faida ya Qur'ani, kuisoma Qur'ani, usipende kusoma Qur'ani peke yako ikiwa kuna mahala husoma Qur'ani kwa pamoja. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira iliyoko katika Sahihi Muslim, yatuonesha umuhimu kila Qur'ani tukiwa tutasoma kwa grupu ni bora zaidi, ima kuisoma ile Qur'ani au kufahamishwa yaliyomo ndani ya Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia majta ma'a qaumun fi baiti min buyutillah, na ni bora kila Qur'ani tukiisoma ndani ya msikiti. Hawakusanyiki watu katika nyumba za Mwenyezi Mungu, yani msikitini, wakawa wanafanya kazi gani? Yatuluna kitab Allah, huisoma ile Qur'ani. Yatadarasuna fima bainahum. Uzuri mkiisoma Qur'ani kuwe na darasa katika kile mkisomacho, hata kama ni aya mmoja angalau ashereheshe. Shekhe atuambie leo katika juzu hii tuangalie, aangalie aya yoyote afanye nini, aishereheshe, ili ayakusanye haya mambo mawili. La kwanza ni kufanya nini? Kuisoma. La pili, yatadarasuna, kufundishana. Wanazuoni wengine wakatuambia yatadarasuna kwamba wao wakisoma wafundishana angalau ahkami. Umeona hii ndio katika ilmu alqiraa, katika ilmu ya usomaji wa Qur'ani yaitwa idhari, hii yaitwa ikhfai, hii yaitwa iqlab, hii yaitwa idgham. Nini maana idhari? Idhari maana yake ni kadhaa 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 kadhaa, ili siku ya pili ukiona idhari yapatikana kwenye nini? Yapatikana kwenye harufu sita. Harufu gani? Kadhaa na kadhaa na kadhaa, ili siku ukipambana na jambo kama lile useme jana tunsoma masala ya idhari, leo tumesoma masala ya idghamu, kesho twasoma masala ya ikhfai, kesho kutwa twasoma masala ya iqlab. Namna hiyo, kitu baada ya kitu, ili ukusanye. Hii ni hadithi, munapokusanya natija yake, subhanallah. Sikiliza, natija itakapokuwa mumekusanyikana msikitini, mukasoma Qur'ani na mukafundishana yanayohusiana na Qur'ani, angalia karama zinazopatikana. Mwenyezi Mungu asema illa nazalat alaihimus sakina. Kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu huwateremshia utulivu, mukapata utulivu wa ajabu. Yule alikuwa na mastresi ya nyumbani nini, kwa ile baraka ya Qur'ani husahau kipindi kile ambacho kwamba yeye ameshika mswahafu. Subhanallah. Na hili limetamaliwa sana, hata ule mwenye dhiki Huwa uko kwenye dhiki, pengine akakuilia ustadh, nisome sura gani? Wallahi mambo yamenibana sana. Mwambia soma sura fulani. Wakati pale asomapo yeye husahau kama ana mambo mpaka akimaliza. Si huyu basi ustadhi, hii sura alonipa kweli itafanya kazi? Lakini pale anaposoma, akisoma ile wakati anapoisoma Qur'ani, illa nazalat alaihim sakina, Mwenyezi Mungu humpa utulivu. Na kitu cha kushangaza cha ajabu, wale wanaohifadhi Qur'ani utakuta kila kukiwa quiet kwao si raha. Tatu na huyu usoma zile, na yeye hata hajui kama kuna mwenzake yuwasoma. Yeye concentration yake iko katika ile sura anayoisoma yeye tu. Wewe nenda katika zile zua za kuhifadhi uwasikize wale wapiga voma yoyo, huyu usoma hii usoma hii, na kila mmoja yuhifadhi. Sema hey, jamaa mhifadhie wewe namna hiyo mayo, kwa sababu ana sakina ambayo mpaka ile usomaji wa mwenzake haimshawishi. Wewe usoma kwa kuangalia, mtu akizungumza tu basi ile taratibu bwana, yeye kwa kuhifadhi na hana tashwishi lolote. Subhanallah. Illa nazalat alaihim sakina. Sakina ni kitu gani? Sakina ni utulivu ambao kwamba hukufanya wewe ukawa na kushughulika au kutamali lile jambo ambalo kwamba wewe uko ndani katika jambo lile na ukawa utapata utulivu. Saa ingine wewe waweza kuangalia sinema au kipindi au, lakini huku wewe angalia, lakini huku fikra yako imeshughulika na mambo mengine hata hayako. Wewe huku angalia na huku wapanga plani hini na hini na hini, takwambia hujatulia ile, yani mushattatu dhihni, le bongo lako liko sagalwaga, yani hapa haliko huko, umeligawanya gawanya. Sakina ni kuwa wewe utaweza kuconcentrate na kitu kimoja tu, kitu fulani tu. Hii mara nyingi hupatikana katika Qur'ani. Karama ya pili ipatikanao, utukufu mwingine unaopatikana, wa ghashiyatuhumur rahma, huwafinika wao rahma. Sakina nazalat, utulivu huwateremkia, rahma hukufinika. Sasa wewe mtu ukiwa umefinikwa na rehma ya Mwenyezi Mungu, wajua nikikwambia mtu huwezi kukwambia bana na chandarua hichi ndo kufinika. Ukimfinika kwambia lakini mvua ya upepo hunipiga. Atakwambia kama hata sikuona kama umenifinika chandarua, chapa chapa mimi. Kawaida ukijifinika kitu ni kwamba kuna kitu kingine hakiwezi kufanya nini? Kama wewe wasikia baridi ukapewa blanketi, ukaambia ajifinike, ukijifinika ukasema bado baridi vile vile, unaona hili blanketi kama ambao usiyafanya nini? Lakini kama umejifinika useme sasa fungua na dirisha, ongeza AC, kwa sababu umejifinika. Sasa iwafinikao nyinyi ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, wahaffat alaihimul malaika. Ya salam, haffat alaihimul malaika, huzungukwa, yahfunahum, malaika ndo huwazunguka nyinyi. Yani nyinyi mmetiwa katikati, walowazunguka ni malaika. Jamanini, tufahamu kitu kimoja hapa. Hebu sikiliza hii ibara kwa makini. Kwa nini malaika akuzunguke wewe? Na wajua wewe kwamba Mtume swalla sallam atuambia attati sama, mbingu hupiga kitunu, mbingu yapiga kitunu. Wajua kitunu? Kitunu kile Wakati wewe mtu amekwambia beba kitu kizito, kikiinua salala, kile ndo kitunu, maanake hakiinuki kile kitu. Sasa mbingu kwa kule kujawa na malaika mpaka imekuwa hupiga kitunu. Mtume swalla sallam akanena wa akalaha anta, Ina haki ipige zitunu. Kwa nini? Asema ma fi maudhi'i shibrin, hakuna sehemu yoyote hata shubiri moya ila utakuta kuna malaika amesujudu. Kuanzia aumbwe na Mwenyezi Mungu, yeye uko kwenye nini? Sijida. Kuna wengine wako kwenye rukuu, kuna wengine wako kwenye tashahudi, kuna wengine wasimeme, yani wako kwenye ibada 24, sijui nene ngapi zetu huku nena 24 30, sasa ila mala ni haya. Malaika huyu aketizio kazi yake ni kufanya nini? Malaika kazi yao kufanya nini? Ha? Kufanya ibada. Leo Mwenyezi Mungu amwambia ibada yako toka mbinguni wende ardhini ukamweke security mja wangu kwa ajili yuko kwenye msikiti na yuaisoma Qur'ani na waifundishana baina yao. Yani aacha ibada ile aliyokuweko atolewe kule aletwe kwa ajili yako wewe. Ni utukufu kiasi gani? Wewe nani mpaka malaika atishwe ile ibada aliyokuweko aambiwe wewe kuweko msikiti Shibu wakati kama hunu watu wafundishana Qur'ani, utakuwa uko karibu zaidi kuliko kuwa uko uwingu wa sabawa ni abudu mimi. Subhanallah. Siku zote sisi hufasiriana tu, hafat alaihim malaika, malaika wazunguka. Malaika kuzunguka, wajua maana malaika kukuzunguka maana yake nini? Maana malaika kuwa amekuzunguka ni kuwa malaika kukuzunguka wewe kwa hilo jambo lilokuweko wewe lamfanya yeye awe karibu na Mwenyezi Mungu zaidi kuliko kuweko kwenye uwingu wa saba. Ibada hii ni bora kwa ajili ya mimi na wewe tu. Je, hili jambo la kuwatwa? Huwezi kulipata jambo hili katika jambo jingine lolote. Subhanallah. Yani Mwenyezi Mungu yuamtoa malaika huko aliyoko, hakuna lengo wala madhumuni ila ni aje akuweke wewe security tu. Na yeye itikadi yake kuwa hili alifanyalo ni bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko aketi kule mbinguni. Kuna na kubwa zaidi. Karama tatu tumezielezea. Mwanzo ni sakina, utulivu. Pili rahma. Tatu kuzungukwa na nini? Jambo la nne ya salam. Wa dhakarahumullah. Ya salam. Wa dhakarahumullahu fi man indah. Ya salam. Ya salam. Yani Mwenyezi Mungu ataja asema, mwangalieni Hafidh leo, mwangalieni Hashim leo, mwangalieni fulani leo, mwangalieni Abu leo. Mungu hakutaja. Salam. Nani mimi na wewe tutajwe na Mungu? Leo kuna watu huweka ni ukumbusho kwamba kiongozi fulani wala faltani wala alani alikuja Mombasa akanitaja jina langu, akaona umesikia amenitaja yule. Wa dhakarahumullah. Wajua maana kuwa utajwa na Mungu wewe, wajua maana yake? Je, atafeli atajwa na Mungu? Wangapi waliotajwa na viongozi kisha wakabwagwa? Huyo huyo kiongozi aliyomtaja mwaka jana, mwaka uyao sema hey, chukua yeye weka ndani. Hatuyaona hayo? Niambie, mtu atajwa na Mungu kisha khalas. Kutajwa na Mungu si bahati nasibu kwamba imetokea tu ni fluki. Hakutaji wewe Mungu ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua wewe maana ya kukutaja amekupangia mambo gani. Ya salam. Wa dhakarahumullah. Subhanallah. Lau tungeyua huu uzito, huu kubwa, huu tukufu wa kutajwa na Mwenyezi Mungu, wallah hatuwezi kuona ya raha usingizi kwa kufikiria hii unu utamu. Dhakarahumullahu fi man inda. Kwa nini? Kwa sababu mimi na wewe tumekaa Lengo na madhumuni ni kutadarasuna fima bainahum, twayasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno kuna mwenzangu nayo tuwa darasa. Tusidharau halaka za Qur'ani, zina umuhimu, zina utukufu, zina ukubwa. Sikiliza hadithi nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii pia ya pili aliyoipokea ni Abi Huraira. Bahati hizi hadithi za zitengo za Qur'ani alibahatika sana Abi Huraira, na hadithi hii pia iko katika Sahihi Muslim pia. Atuambiaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Asema inna lillahi malaikatan sayahina, Mwenyezi Mungu ana malaika tourist. Saih ni tourist, kazi yao wao ni ku travel tu. Si kuna watu husafiri tu, ambia jamaa wale kazi yao ni tourism, kazi ya kusafiri, wakaenda huku wakaenda huku wakaenda huku. Sasa wengine henda ni wakatumia ile aya ya Mwenyezi Mungu, kul siru fil ardi fandhuru kaifa kana akibatu alladhina min qablikum. Na wengine wayasauna fil ardi fasada, wengine kazi yao ni kufisidisha, kueneza uharibifu tu. Mwambia wazungu wapenda Mombasa, hawapendi Mombasa, wawapenda nyinyi watu wa Mombasa, wawaharibie, wawaharibu mila yenu na desturi zenu na mambo yenu. Kuna lipi Mombasa hapa Ulaya? Hakuna. Kwanza hakuna dhiki yao. Mzee, kitambulisho iko hakuna. Hiyo dhiki tosha. Dhiki tosha wallahi. Hakuna mambo umevaa maski utashikwa, hukuvaa maski utashikwa. Hawana kabisa. Hukuvaa maski utaambiwa rudi ukavae. Hana wakati polisi akwambie wewe kwa nini hukuvaa maski, atuende. Nitukue lakini mimi nina corona, subutu kama atakushika. Akikushika mwambie mzee, mimi jua nina corona, natoka isolation jana, hata sijamaliza siku. Lakini polisi hawachi hilo, nataka chake. Ala kulli hal. Sasa mwenye Mtume swalla sallam atuambia kwamba inna lillahi malaikatan sayahina, Mwenyezi Mungu ana malaika kazi yao ni kutembea. Haya, hawa watembeao, kuna watembeao lengo kwenda kuangalia bahari, kuna wenye kwenda kuangalia milima, kwenye kwenda kuangalia wanyama, kuna wenye kwenda kuangalia siui hili na hili na hili na hili na hili na hili na hili. Hawa malaika kazi yao huzengea nini? Asema yabtaghuna hilaqa dhikri, wao kazi yao hutafuta zile zitengo. Hilaq ni zile zitengo, kukaa halakati, grupu watu watano hapa, watu sita hapa, watu 20 hapa, halakati. Si zamani pia tulipokuwa tukisoma utasikia wajuzuni huku kuanzia walioko Katsamia huku, walioko Alif Lam Mim huku, waliohitimu huku, basi hizo ndio huitwa hilaq. Wao kazi yao hutafuta hizo. Fa idha wajadu majlisan fihi dhikrun qadu ma'ahum, wakipata kuna jalsa yoyote, katika jalsa hiyo kuna dhikrun. Sasa hapa ndio wanazuoni wametofautiana, maksudiwa ya dhikrun ni yapi? Ni dhikri hii tuiwao sisi dhikri ya watu kutaja Allah Allah Allah, au kusoma uradi au kumtaja Mwenyezi Mungu kwa jina lolote, au dhikrun kwa maana ya Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anena wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik, kwamba Qur'ani ni dhikri. Yote yawezekana. Dhikri kwa maana dhikri wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dhikri kwa maana Qur'ani.
Sasa wakikuta watu wamekaa kazi yao ni dhikri, hata waadhi ni dhikri. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Siku zote hakuna muumini anayedhurika na dhikri. Dhikri kwa maana Qur'ani, dhikri kwa maana utaji wa Mwenyezi Mungu. Ukimsikia mtu kwambia bwana, nyi kazi yenu ni la ilaha illallah tu, la ilaha illallah, utukera sisi. Huyo si muumini, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ule mwenye sinus ukwambia, ukimpa mafuta ukwambiaje? Ah, mimi na nini? Mafuta yatafanya nini? Yatamdhuru, sio mchemuza. Kuchemua si raha, watu tia tumbako aswa akachemua. Lakini yeye hufanya nini mwenye sinus? Humdhuru yale mafuta. Kitu chochote chenye harufu, mafuta, moshi, humdhuru, si ndio? Basi ukijiona wewe dhikri, Qur'ani, mawaidha, hukukera, yuwa wewe huko kwenye waumini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anena fadhakir fa inna dhikra tanfa'u, ni manufaa. Kama pale tuambiwa hapo bana, hey, ukipika pika supu tutilie pilipili kwa wingi, maana yake pilipili ndo huleta joto mwilini. Ambia mimi unidhuru. Ah, basi wewe hufai huko kwenye supu hii. Sasa na mumin Mwenyezi Mungu anena tanfa'uhu dhikru, na asokuwa mumin kinyume hudhurika na mawaidha. Sasa wasema hawa, Mtume swalla sallam atuambia wakipata jalsa yoyote ya dhikri, sawa ni mawaidha, sawa ni kutajwa Mwenyezi Mungu tu, sawa ni kusomewa Qur'ani, qaadu ma'ahum, huketi. Suala, je, malaika wataka mawaidha? Malaika ahitaji mawaidha? Jawabu la. Kwa nini aketi? Kwa sababu ajua yeye pale ibada ile aliyoko hawezi kukurubia karibu zaidi kama wewe uko katika ibada hii ya ima ya kumtaja Mwenyezi Mungu au ya kusoma Qur'ani au ya kusikiliza mawaidha, wewe uko karibu zaidi. Kwa hiyo na yeye uketi na wewe ili na yeye apate kukurubia karibu kwa Mola wake. Subhanallah. Narudia tena, wewe ulioko kwenye kusikiliza mawaidha, wewe ulioko kwenye nini? Kusoma Qur'ani, kwenye halaka ya kusoma Qur'ani, wewe ulioko kwenye halaka ya dhikri, uko karibu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko malaika katika ile ibada aifanyao yeye. Malaika akaona kuweza na mimi kutaka kukurubia, nikurubishe na hawa watu ambao kwamba wao wako karibu na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Yani malaika pia ajikurubisha kwa Mola kwa kukuona wewe, kwa kupitia kukaa na wewe, kwa sababu wewe uko karibu zaidi na Mola kuliko yeye katika ile ibada yake aliyoko huko mbinguni. Amekuja kutafuta sehemu gani itaweza kumfanya awe karibu zaidi, akaona ni hii. Ehe, sikiliza Mtume swalla sallam asema, wahaffa ba'dhuhum ba'dhan biajnihatihim hatta yamla'u ma bainahum wa baina samai dunya, wakafinika mbawa, kila mmoja finika mbawa zake mpaka wakajaza, kukawa hakuna kingine chochote chaweza kuja kuingia kuharibu kikao kama kile. Ikimalizika, araju ila sama, hupanda mbinguni, wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakarudi zao mbinguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atake kuwaonesha utukufu wa hili jambo, kuwa yeye ajua hawa watoka wapi na walikuwa wakifanya jambo gani na wale waliokaa na wao walikuwa na jambo gani, lakini Mwenyezi Mungu ataka kuwaonesha nyinyi malaika mwajua utukufu wa hao watu katika jambo walokuwa nalo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayasaluhumullahu azza wa jalla wa huwa a'lamu bihim, aina jitum, mwatoka wapi nyinyi? Je, Mwenyezi Mungu alikuwa hajui? La. Hii yaitwa istifham takriri. Kama pale umuulizapo kijana umemwona amebeba kisu, Umebeba nini? Wewe umemuona? Nabeba kidede. Hey, hicho si kidede baba, hicho ni nini? Ile wewe yani watakumpa faida ya zaidi ya kile akijuacho yeye. Bwana hichi si kadhaa, hichi hiyo ni muhimu bwana, hiyo kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waita faidatul khabar. Aina jitu, nyinyi mmekuja kutoka wapi? Aambia tumekuja kutoka ardhini, tumewakuta watu yusabihunak, wakileta tasbihi, wayukabbirunak, na wakileta takbiri wakinena Allahu akbar, wayuhallilunak, wayahmadunak, yani wakinena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Muhimu, ukikaa kwenye kikao chochote usikose kunena maneno kama haya: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Manake malaika jambo ambalo kwamba ndio kutolea ushahidi hunena kwamba wale watu wakinena maneno kama haya, kisha wayasalunak, wana maombi hukuomba. Mwenyezi Mungu aambie huniomba nini? Nasema yasaluna jannatak, hukuomba pepo. Ha? Wataka mimi niwatie peponi eh? Wa hal raau jannati? Mwenyezi Mungu awaulize, hiyo pepo waiombao washawahi kuiona? Malaika waambia la, hawajauona. Mwenyezi Mungu awaambie kaifa law raauha, je, hebu nielezeni vipi lau wangeiona hiyo pepo? Wakamwambia lakanu ashaddu laha ishtiyaqan, wangekuwa waitamani zaidi saa zote, kila mtu ya Rabbi taka Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika. Ingekuwa saa zote ujiomba pepo, saa zote omba pepo, saa zote pepo, ya Rabbi, ya Rabbi tutie peponi, ya Rabbi tutie peponi. Hawajaiona wao huiomba. Na sisi tumuombe ya Rabbi, tumwambie Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Sisi husoma kwenye uradi kila siku, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Zamani alikuwa hakuna msikiti amu hauletwi uradi hunu ambao ziko dua hizi. Kumeingia maradhi hushinda korona, kila jambo la kumtaja Mungu halifai. Ha, korona nsahali wallahi. Angalia ndugu zangu, hakuna maradhi mabaya kama maradhi yatakayokukatisha, yatakayokutenga wewe na ibada. Maradhi yoyote yatakayokukutenga wewe na ibada, haya yaite maradhi mabaya. Na hakuna msiba muovu kama msiba kwenye dini yako. Msiba wowote ikiwa haufungamani na dini yako, hono si msiba. Dakhlak halal, yani income yako ni ya halali, outcome yako ni ya kwa ajili ya halali, sahali mingine. Lakini wewe uwe income yako riba, income yako majembe, income yako sijui kutukua kwa ndia isokuwa. Msiba ukifungamana na dini ni msiba mbaya. Na maradhi yoyote yakiwa maradhi hayo yatakuepusha na ibada, hayo ndo maradhi mabaya. Lakini maradhi yasiyokuwa ambayo hayatokuweka mbali na ibada, hayo si maradhi, hiyo ni neema haswa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, na wajilinda na nini? Akamwambia wajilinda na moto wako. Akamwambia wameuona huo moto? Akamwambia la. Vipi wangeuona? Akamwambia kanu ashaddu laha haraban, wangekuwa wakiukimbia sana hono moto. Kisha akamwambia haya bwana, na maombi mengine. Akasema naam ya Rabbi, yastaghfirunaka, hukuomba istighfar. Kazi yao wao hukuomba istighfar, wapenda Allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghafara. Au muona sisi tukimaliza kuswali usema nastaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, kila swala astaghfirullah, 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 kisha ndio sema Allahumma anta salam, kisha sisi wote ile astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh, astaghfirullah alazim alladhi la. Zile zote ni hadithi zimepokewa na Mtume. Na ajabu ya hizi hadithi za adhkari, masahaba husema kana Rasulullah, Mtume alikuwa yakulu, akisema kila baada ya swala. Sasa nyinyi huyu husema mulimsikiaje kama alikuwa hatoi sauti?
Wajua hadithi Mtume akituambia semeni ni kwamba yeye alikuwa hasemi, akituambia sisi semeni. Lakini tukimsikia Mtume baada ya swala akisema kana, ona kana Rasulullah, alikuwa Mtume idha nsarafa min salatihi, akimaliza kuswali istaghfarallaha thalathan, akisema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, thumma yaqulu, kisha akisema Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam tabarakta rabbana fahayyina bisalam tabarakta wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni. Sasa kana alikuwa yakulu, akisema, maana yake yeye alikisema, nyinyi mkifanya nini? Shonena haifai kutoa sauti. Sasa mbona Mtume tumemsikia? Hawa walimsikia Mtume na wewe hata umsikie huyu imamu hapa akisema mtu wa mkali ule mpaka atoe sauti. Yaani wewe dhikri huku, mtu akitoa sauti kwa dhikri hukasirika? Wewe mwanadamu gani wewe? Alafu niambie wewe usoma hii Qur'ani kila siku, Mwenyezi Mungu alitukataza tutoe sauti kwa jambo gani? Semaje Mwenyezi Mungu? La yuhibbu Allahu al-jahra bisui min adh-dhikri, bisui mamuyui, bisui min alqaul. Bas Mungu hataki ujihirishe maneno mabaya. Bas je, la ilaha illallah maneno mabaya, astaghfirullah maneno mabaya? Vipi wewe mwana muumini aina gani wewe wakasirika mtu kutoa sauti kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Angalia asema wayastaghfiruna. Suala katika hii hadithi tutakalokuuliza, hawa malaika tunene hawa sisi tuliokuwa msikitini, kama kila mmoja huwa kwa siri, malaika atayua kama mimi nimeita istighfar? Malaika aweza kujua mimi nimeita istighfari? Ila ule aliyowakilishwa kazi yake ni kuandika mema na maovu. Wajua wewe, si kila malaika akuyua mambo yako. Kuna ule aliyowekwa yeye mema, ni kwamba yeye, angalia ule alioambiwa wewe kuandika mema yako. Wajua ule malaika wa kuandika mema hayui kama ukifanya maovu, hayui ha, kwa sababu yeye kazi yake si kuangalia nini, yeye kazi yake ni kuangalia nini basi. Yeye ayua wewe ufanya hapo mema, kuna alam hublink tena ikamwambia haswa hili jema hili point, si kuna nini ukifanya ukaambia umepata pointi ngapi? 5, sijui mara si yaja automatic ikaandika swa na pointi 30 na pointi ngapi? 50. Basi yule malaika ikitakabaliwa yenyewe ya blink 100%, akaandika 100%. Kama umefanya 0 0 bin 0 hai, maanake hukufanya. Na ule wa maovu hayuyo unapofanya mema, mpaka ufanye maovu ndo hupata habari wewe umefanya maovu. Malaika wengine wote hawawezi kujua sisi ufanya amali gani. Hawa waliyuaie kwamba wewe waleta wamuomba Mwenyezi Mungu, wamuomba pepo, wamuomba moto, ni kwamba walifanya nini? Muko na mimi hapa jamanini? Hela kuna watu tu huya wakalepuka tu basi, jambo hawalitaki yeye akalepuka. Malaika wamekwenda kwa Mungu, Mwenyezi Mungu awaulize hao mutokao hokotini mulokana wao walikuwa wana mambo gani ufanya? Wasemaje? Yukabiruna, yusabbihuna, wayukabiruna, wayuhamiduna, wayuhalliluna, yani wakisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu. Nyi malaika mmeiwaie kama walikuwa wao kila mmoja kwa sisi. Hawezi malaika kuyua. Jamanini, tuelewe, kuna malaika kazi yao wamewakilishwa kuandika mema na maovu. Malaika ambaye si kazi yake hawezi kuyua mimi nimefanya jambo gani. Kama wewe, mimi siwezi, mimi nimeketi tu namna hii, utanambia wewe ule umtaja Mungu, unajua hii pengine mimi ulani watu hapa. Lakini unaposema mimi humtaja Mungu ni kwamba umenisikia mimi nikimtaja nani? Sasa wale malaika walitusikia sisi tukisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu.
Wandoa akaenda akapeleka habari, hawe hutaki kutoa sauti, wa malaika atakuiwa hiyo. Tuko hapa, malaika walitusikia sisi twaleta istighfari, twataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Malaika walitusikia sisi tukiomba pepo, tukimwambia Allahumma inna nasaluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wakenda wakaelezea. Sikiliza, sikiliza kwamba kuna mambo ambayo nitakuelezea ndio utaona kwamba kuna wanaotaja wakasikiwa, kuna wengine walikuwa hawataji. Hadithi ni hiyo hiyo. Qala fayaqulu qad ghafartu lahum, Mwenyezi Mungu anene nimewasamehe. Inshallah Mwenyezi Mungu na sisi atusamehe madhambi yetu. Si tu baada ya kupata msamaha kuna na ofa nyingine, wa ataituhum ma saalu. Sisi tumemwomba hapa, tumesema Allahumma inna nasaluka ridhaka wal janna. Inshallah Mungu atupe tutakalo sisi ni radhi zake na kuingia peponi. Wa ajartahum mimma stajaru, na nimewalinda na kila kile walichokilinda. Na sisi wanaudhu bika min sakhatika, ya Rabbi, si twailinda na hasira zako, twailinda na moto, twajilinda na kila lenye kukukasirisha we ya Rabbi, tusilikurubie, na kila lenye kusababisha kuingia motoni ya Rabbi, tusilifanye jambo kama hilo. Mwenyezi Mungu anene nimewalinda na kile wanachokilinda. Haya, qala Mtume swalla sallam anena, fayakuluna, malaika wamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi fihim fulan, lakini katika hawa walioko msikitini fulan abdun khata, ni mja ana makosa mengi sana. Innama marra fajalasa maahum, alipita ye lengo hata ameketi tu, na mtu ana makosa mengi sana, ye hata si mtu wa dhikri, ye hata si mtu wa kuomba, basi mepita akaketi na wao tukaona. Wengine nena labda kuna na pilau hapa, ngoja si ndio? Safari moja Juha aliona watu hula, na yeye ndaye mshishia akaenda akaivurumiza. Watu wakashangaa, mambo gani mtu ona watu tu hula naye akaitia. Basi wakala, walipomaliza jamaa akamuuliza, salamu alaykum. Salam bwana, wewe mjua yote hapa? Akamwambia kusema kweli nyote siwayui, lakini hii mimi naiona nayo kitambo. Huyu hii pilau ndo twajuana mimi na yeye, lakini nyinyi sina hata mmoja nimjuae. Sasa zingine mtu amekuja akaona labda pengine hapa baada yake kutakuwa kuna nini? Kuna pilau. Malaika waenda kuelezea ya Rabbi kwamba yule hakuya kwamba ni mtu wa dhikri, ni mtu yeye ana majikosa tele, amepita fajalasa maahu. Sikiza, sikiza, watu wenye dhikri, watu wamekaa lengo lao ni nini? Darasa. Watu wamekaa lengo lao nini? Mawaidha. Watu wamekaa lengo lao nini? Kusoma Qur'ani. Watu wamekaa lengo lao nini? Kumtaja Mwenyezi Mungu. Lakini kuna bwana mmoja yeye amepita tu, Mwenyezi Mungu aseme, awaambie wala hu ghafartu, na yeye pia mmemsamehe. Watu huomba msamaha, yeye hakuomba kamwe msamaha, ulele tuko. Watu huomba msamaha, yeye ulele. Angalia raha. Lakini ulele katikati ya watu ambao kwamba watu hufanya nini? Kuomba msamaha. Hatukwambii yao na wewe ya kulala hapa. Lakini kuna tofauti. Mwenyezi Mungu anena wala hu ghafartu, na yeye pia nimemsamehe. Kwa nini ya Rabbi msamehe? Asema humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, hao ni watu hawi mbaya mwenye kukaa na wao. Je wao? Yule anayekaa na wao hawi mbaya, je wao? Sijui Kiswahili umenifahamu bado? Mtume swalla sallam aelezea kwamba Mwenyezi Mungu awaambia malaika, si fulani amekwenda kwenye kile kikao cha darasa, kwenye kile kikao cha kusoma Qur'ani, watu wamekaa wasikiliza, yeye amefanya nini? Melala miskini, taabani, kana ngoja mpatilize nilale hapa ngaa mpaka isha ikiadhiniwa nitakuwa mmeupunguza. Watu wakapata ofa ya nini? Msamaha. Muko na mimi jamanini?
Watu wakapata ofa ya nini? Msamaha. Ye ulele, manake hawa wamepewa msamaha kwa sababu amwambia ya Rabbi, tuna madhambi tusamehe. Mungu asema amewasamehe. Ya Rabbi, tuna wagonjwa majumbani wapoze, nimewapoza wagonjwa. Ya Rabbi, tuna madeni tutole ndia, mmewatolea ndia. Yaani kila muombalo Mwenyezi Mungu semaje? Mumetaka msamaha, Mungu akanena nimewasamehe. Haya, huyu aleleo ya Rabbi, lakini kuna mmoja pale halikuwa hasikizi darasa ulele, Mwenyezi Mungu nena pia yeye mmemsamehe. Kwa nini ya Rabbi? Asema ulaika qaumun, hao ni watu, yani hao watu walokaa na hoyo alolala, ule alolala amekaa na watu, la yashqa bihim jalisum, ukikaa nao hata wewe ikiwa ni mbaya hukusafisha. Hakuomba msamaha, hakuomba lolote, lakini wema wenu nyinyi umemsafisha na yeye. Subhanallah. Wala sisi hatukumwambia ya Rabbi na yeye awemo. Sisi kila mmoja ameiombea, lakini yeye uko katika waombaji, yeye uko kwenye wenye kutaja, yeye uko kwenye wenye kusoma, na yeye amepata, kwa lugha ya sasa, tutake tusitake, amepata baraka ya maana watu ukinena umepata baraka, umezidi, umeiwia na baraka. Jamanini, umeiwia sina baraka? Wewe yua siku, hata siku ina baraka. Katika hadithi Mtume swalla sallam alikiomba kila siku, Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa huda. Huomba khairi ya Mtume ataka khairi ya siku? Mtume na siku wenye baraka zaidi? Hamuyui? Fathi. Mtume na siku mwenye baraka zaidi? Mtume huomba baraka ya siku. Kuna chenye baraka zaidi ya Mtume swalla sallam? Lakini ni kutaka kuoneshwa umuhimu wa baraka, kwamba yule kuwa mtume hushinda hiyo hushinda chochote, pia alikiomba baraka. Sasa kwa kuwa hawa watu wana baraka, Mungu amewasamehe wao, na kwa baraka yao Mungu mpaka akamsamehe na yule ambaye kwamba alikuwa hataki. Tumefahamu hapa kwa faida ya nini? Ya kuhudhuria kikao, ima hutajwa Mwenyezi Mungu, au kikao ima husomwa Qur'ani, au kikao ndani yake hufundishwa maelezo yaliyomo ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam.